Sasa ikatanganya watu hiyo maji, ikakuja ikapiga piga kelele sasa mvua.
Kama ni mvua.
Kumbe kwa ile milima ya Kijabe imetupwa ikapita juu, ilikuwa imefika juu kwa hewa. Unasikia tu kwa mabati pa. Wewe nafikiri ni ile mvua inatangazwa itanyesha. Sasa si unaona? Na ngarudi usingizi, kakaakaa karibu kakaakaa muda, kasikia tena mvua inaanza sara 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 sara, kajua hiyo ni mvua. Dakika ya mwisho na mgurumo bado na guruma. Dakika ya mwisho nilisikia nyumba imetawanyika. Mimi nilikuwa juu ya kigodoro. Sasa ni safari, ni safari sasa,
Kukimbia.
Ni safari pamoja na nyumba na nini, kila kitu mpaka maumbwa ni kufagiliwa, hakuna kupagishwa, kila mtu ajisaidie.
Poleni sana. Hata huyu mtoto alikuwa huko ndani?
Huyu tu.
Oh my goodness.
Sweet baby.
Anyway, tumekuja kuleta pole zetu na mjue sisi wote tutasimama na nyinyi mpaka tutafute mambo ya vile mutapata usaidizi. Kama ingewezekana wale watu wamepotea, tungefanya ile inawezekana, lakini unajua ikizidi, ikishapita mahali ingine, kama mtu ashafariki sasa, hakuna chenye tunaweza kufanya. Lakini wale wako kwa hospitali, tumeongea na gavana, tutashughulika na matibabu yao, kujaribu kuokoa maisha yao. Alafu tutakubaliana pia na nyinyi vile tutaendelea kutoka hapa. Tunajua manyumba imebomoka, mali yote imepotea.
Hata hapo kwa moshari.
Watoto, niko na mtoto mmoja ameenda na maji, nyumba iliporomoka, hakuna kitu ilibakia kwa hiyo area.
Hakuna.
Sisi tulitolewa tu ni Mungu.
Ilifagia.
Mahali tulitoka saa hii ni uwanja, Hakuna kitu, hata miti hakuna.
Kiwanja.
Wewe sema palikuwa nyumba.
Yes ma'am.
Isimame.
Unaweza simama.
Habari zenu? Mimi naitwa Nerias. Kwetu ni huko mahali imegonga. Mahali mto imegonga na ikachukua hizo mamawe zote, niko hapo. Lakini iligonga, haikugonga kwetu. Iligonga tukatingizwa, alafu ikarudi pande hii. So sisi tukabaki, yenye ilituacha ndio imeenda kufagia watu wote. Sasa sisi tumebaki ka portion hivi. Kama watu 10 tu ndio tumebaki hapo. Zenye nyumba tu tumebaki ni watu 10 tu, mahali iligonga na ikawacha ikarudi pande hii. So mahali imegonga ni kama 30 meters kutoka nyumbani kwangu, na mimi ndio nimeshikana na hiyo mlima iko hapo. Mimi ndio niko mwisho. Nyumba yangu na familia yetu ndio iko mwisho.
Nyumba yako ili
Nyumba yetu haijagongwa, but tuko hapo. Sasa tumebaki hivyo, igonga hivi na ikarudi. Sasa tumebaki hapo familia tu. Lakini watu wetu pande hii wameenda wengi. Yeah.
Watu nani? Watoto na
Watoto sita na watu wawili wazima.
Mm.
Hatujapata miili zingine. Tumepata miili nne, tumepata wanne, hatujapata wanne. Baadhi na sisi yangu wako hospitali.
Pole. Mlikuwa mnaishi
Hapa chini, hapa chini kwa plot.
Oh, kwa plot.
Kwa plot.
Oh. Ni mahali mlikuwa mmekodesha ama ni mahali ya?
Tulikuwa tumekodesha.
Oh my goodness. Poleni sana. Poleni. Lakini msijali, tutasimama na nyinyi. Mimi nitawaombea. Huyu mtu ameomba maombi.
Umesema niwaombee saa hii? Haya tuombe. Haya tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru sana kwa kutupatia nafasi ya kufika Mai Mahiu. Tunaomba Mwenyezi Mungu kwa ile janga ilipatikana Mai Mahiu. Tunaomba wale wote walipopatikana na msiba huu, wewe uwarehemu, uwapatie kuwatuliza mioyo yao, na hata ile mipango yote tumepanga kama serikali, tunaomba Mwenyezi Mungu utusaidie ndio iweze kufaulu kwa manufaa ya Wakenya. Tunaomba Mwenyezi Mungu kuhusu watoto wetu hawa wanapoenda shuleni, Mungu tunaomba usalama wao. Hawa wananchi wanapofanya bidii katika kazi zao ya ukulima, ya biashara na kazi zile zingine zote, tunaomba baraka kutoka mbinguni. Tunaomba Mwenyezi Mungu utupatie amani katika taifa letu la Kenya. Tunaomba Mungu hata hii mvua utusaidie ndio iweze iwe ni mvua ya baraka, itusaidie mashambani, ituzalishie chakula, na tunaomba haya mafuriko yasimame. Tunaomba Mwenyezi Mungu ya kwamba utupatie baraka katika Kenya na utusaidie sisi wote tuungane, tuwe kitu kimoja, watu wa taifa moja ambao wanamcha Mungu mmoja. Tunaomba tukiamini katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na sote tuseme sasa nyinyi sasa, eh? Sawa. Asante, umefurahi? Umefurahi nimewaombea? Na nyinyi mtaniombea? Haya, asante sana.